Mohamed Hussein Tshabalala ni mchezaji huru. Kwa hiyo kama mchezaji huru anaongea na mtu yoyote yule. Sisi tuna shida ya namba tatu. Namba tatu leo sisi tunayo Boka. Sawa. Aliyobakia hakizi vigezo. Kwa hiyo mtu kama Mohamed Hussein sisi tunamhitaji. Sisi tunaye mchezaji wetu yupo Simba muda mrefu, nimekwambia ikifika wakati atatambulishwa, ambaye ndio kipenzi cha wana Simba. Lazima acheze Yanga Afrika, maana kasha saini. Kibu Denis akizuia mpira hapo unaenda kusimama kwa muuza miogo kule. Hana uwezo wa kucheza Yanga Afrika, shehe wangu. Sisi usitufananishe na Simba. Falsafa ya kucheza Simba na Yanga ni vitu viwili tofauti. Shabiki wa Yanga na shabiki wa Simba mbingu na ardhi. Tokea 2020 mpaka leo 25 kwenye ligi Simba kamfunga Yanga mara moja. Zote kapigwa yeye. Sasa unasema kuna utani wa jadi. Si hatuna utani wa jadi na Simba. Sisi Simba tunajua kabisa tukienda pointi tatu zipo.
Inasemekana Nassoro kwamba Young Africans mnapenyeza rupia kumtaka Mohamed Hussein Zimbwe Junior.
Mohamed Hussein ni mchezaji huru. Akikwambia mtu kama Yanga anafanya fitina, wanamtaka Mohamed Hussein. Sawa, huyu atakuwa anakosea mpira au anavunjia heshima. Mohamed Hussein Tshabalala ni mchezaji huru. Kwa hiyo kama mchezaji huru anaongea na mtu yoyote yule. Sehemu anaona inahitaji atasaini. Na sisi tunaongea na Tshabalala kwa sababu sisi tuna shida ya namba tatu. Namba tatu leo sisi tunayo Boka. Sawa. Aliyobakia hakizi vigezo. Kwa hiyo mtu kama Mohamed Hussein sisi tunamhitaji.
Yaani unamaanisha akizi vigezo nani?
Wapo kuna wachezaji nimekwambiaje? Yanga tilipu hii kuna wachezaji ambao wewe unawaamini wataondoka. Mimi sijui kama Tshabalala anahitajika na Yanga. Ila sisi tunaye mchezaji wetu yupo Simba muda mrefu, nimekwambia ikifika wakati atatambulishwa, ambaye ndio kipenzi cha wana Simba. Lazima acheze Yanga Afrika, maana kasha saini.
Nani Kibu Dennis ama
Kibu Denis hana uwezo wa kucheza Yanga bwana. Sisi hatuwezi tukachukua mchezaji control seble. Sisi Yanga Afrika kwa hatua sasa hivi haiwezi kwenda kumsajili mchezaji ani control seble. Kibu Denis akizuia mpira hapo unaenda kusimama kwa muuza miogo kule. Hana uwezo wa kucheza Yanga Afrika, shehe wangu. Sasa Kibu Denis unamweta Yanga acheze, anatoka nani?
cheza mbavu ya kulia kwa.
Hawezi kucheza. Mbavu wa kulia kwa Pacome Zouzoua apumzike acheze Kibu. Sababu mbavu wa kulia Yanga anacheza Pacome Zouzoua. Kwa hiyo hali Pacome akae kwenye benchi acheze Kibu.
Rastaman
Kwa hiyo hata kocha utaonekana una akili timamu kweli. Kibu level ya kucheza timu ya Simba, sio Yanga. Yanga ina wachezaji wake na ina falsafa yake, kwa sababu Yanga angalia falsafa yao, hata walimu wanavyoondoka na walimu wanaokuja. Walimu wanaokuja, yaani tunatafuta mfumo unaoendana na mwalimu anaoondoka. Ndio falsafa ya Yanga. Kwa hiyo sisi usitufananishe na Simba. Falsafa ya kucheza Simba na Yanga ni vitu viwili tofauti. Shabiki wa Yanga na shabiki wa Simba mbingu na ardhi.
sikia lakini.
Nakwambia kwa sababu mashabiki wa Simba sasa hivi wanakuwa kama na vichaa. Kuna kundi wanakuambia hawamtaki Mo, kuna kundi wanakuambia hawamtaki Mangungu. Sasa utawaelewa. Wewe umesikia mashabiki wa Yanga siku moja wamekaa wanakuambia hawamtaki Tajiri, au wamekaa siku moja wanakuambia hawamtaki Engineer Hersi. Kwa hiyo sisi tufananishe na mashabiki wa Simba, shehe wangu. Sisi tupo tofauti kabisa na level zetu tofauti kabisa sisi na Simba.
Nasoro, nani anayechukuliwa pale Simba kuja Young Africans?
Yupo mchezaji Simba tena kipenzi chao amesha saini Yanga miaka miwili.
Au Elie Mpanzu?
Ikifikia wakati utajua hii tunaenda kupiga mshono. Hii kuna watu watalia na kuna watu wataumia.
Bado mnawatafuta.
Sisi tunawatafuta mno, na kama jana ulisikia msemaji wetu, sawa, sio kashaandikia barua Simba, tunawataka siku ya mwananchi tucheze nao. Bado wao tu hawajatoa jibu.
Yaani mnawataka kilele cha siku ya wananchi.
Siku ya wananchi tena tumewaambia, tumewapa fair mbili. Tucheze siku ya mwananchi afu tucheze siku ya Simba Day. Ndio watajua timu yao mzuri au sio mzuri. Kwa sababu kama hawajapata kipimo cha Yanga Afrika hawawezi kujua kama timu yao mzuri. Kipimo cha Yanga Afrika, kipimo cha Simba ni Yanga Afrika peke yake. She wangu, tokea ifike 2020 mpaka leo 2025 Simba kwenye ligi kamfunga Yanga mara moja. Tokea 2020 mpaka leo 25 kwenye ligi Simba kamfunga Yanga mara moja. Zote kapigwa yeye. Sasa unasema kuna utani wa jadi.
Si hatuna utani wa jadi na Simba. Sisi Simba tunajua kabisa tukienda pointi 3 zipo. Na mtu akikwambia Simba sio tawi la Yanga, muulize vizuri. Mwaka jana sisi tunachukua kombe, Simba akatoa pointi 6. Mwaka huu sisi tunachukua kombe, Simba akatoa pointi 6. Si ushaelewa? Kwa hiyo ndio tawi letu. Sisi hakuna tawi lingine na tawi zuri kama Simba. Simba tukiamua kuchukua pointi 3 tunachukua, tukiamua kuchukua mchezaji tunachukua.
Semekana kuna vyuma vinashuka Young Africans.
Yanga wanaenda kusajili wachezaji takribani 6 au 7 kwenda kuongezea nafasi zilizokuwa wazi. Si ushaelewa? Kwenda kuongezea nafasi zilizokuwa wazi. Hawa wachezaji wanaokuja Yanga, sisi tunawaambia mapema, wasajili, kulialia si hatutaki. Maanake kuna muda wanaacha kucheza mpira, wanaongea timu zote zimesajiliwa na zimezaminiwa na GSM baada ya kukosa quality ya wachezaji wao. Kwa hiyo hichi kipindi cha usajili waache kulumbana, wasajili. Si ushaelewa? Wasajili. Masuala ligi imeanza kulialia au mipango na refa si hatutaki. Tunataka bodi ya ligi huu msimu tunaoenda kuanza, marefa waende kuchezesha haki. Kama timu ndogo ina haki ipewe, kama timu kubwa ina haki ipewe. Haya madudu ya msimu uliopita nadhani tunategemea, hatutaki kwenda kuyaona tena. Waende kuchezesha haki kusudi bingwa apatikane kihalali, hajulikane nani kasajili nani hajasajili,
Ni halali.
apatikane halali. Ujue marefa katika mwaka, marefa wameharibu mwaka huu, na kuna baadhi ya marefa hata kufungiwa hawajafungiwa. Ndio ligi peke yake duniani, ligi yetu timu moja imegiwa penalti 20. Hakuna. Sio, ndio ligi peke yetu duniani. Yaani ndani ya msimu mmoja timu imepiga penalti 20. Katika hizo penalti 20 ukienda kutaka ya halali utapata 5 tu, 15 zote watu wamepewa mipango. Hii inauma na inasikitisha. Yaani mfungaji bora wa mwaka huu ndani ya ligi yetu kashinda, ana goli 16, goli 8 tuta, goli 8 ndo kafunga. Huwezi kuona nchi nyingine yote, ligi yoyote zidi ya ligi yetu sisi. Na hizo penalti zake 8 utakuta za halali pengine 3 au 2, zingine zote za mipango. Kwa hiyo sisi tunaomba ligi imesimama, wajipange vizuri bodi ya ligi. Tunataka wanavyokuja marefa waje kuchezesha haki. Kama wanaona marefa wetu wameshindwa, basi hao marefa kutoka nje waje kutuchezesha ligi yetu, kusudi tuende kuona watu wanavyoenda kugombea ubingwa. Isije kuwa mtu analazimishwa agombee ubingwa na wakati uwezo wa kugombea ubingwa hana. Kwa sababu mwaka huu tumeona kuna timu imelazimisha ionekane inagombea ubingwa na wakati kwenye kugombea ubingwa hamna. Timu ipo dhaifu mno, ila inalazimishwa yaani ionekane mpinzani na wakati sio mpinzani. Kwa hiyo sisi tunataka tuende kuona marefa bora wanaenda kuchezesha ligi yetu. Tunataka hata timu ndogo kama anastahili kushinda ashinde, kama anastahili kufungwa afungwe. Ambaye mtu anatoka akafungwa halalamiki wala hafanyi chochote kile, mtu anakubali kuwa nimefungwa, sawa, quality imeongea. Kama itaenda kuchezeshwa haki, sawa, quality iongee, kuna timu itaenda kuwa nafasi ya 10.
Gani hiyo Nassoro?
Mimi nakwambia kama marefa watakuja kuchezesha haki, quality iongee, kuna timu itaenda kuwa nafasi ya 10.
Unaona nini?
Bado naona mpaka sasa hivi hata usajili wao wanaenda kusajili, sawa, ni wale wale, si design ile ile. Kama unarudi design ile ile, hauwezi kuepuka kwenda kufungwa na Yanga. Hujue mpira wa sasa hivi hakuna kudanganya watu. Mpira wa sasa hivi kila mtu anaona. Yaani mchezaji mtu akimwangalia mechi mbili tu anajua hapa kuna mchezaji au hapa hakuna. Unajua sasa hivi mpira utandawazi, hatudanganyani. Watu wanaangalia. Azamu ujue kaje kuwatoa watu ule utongotongo, Azamu kawatoa watu utongotongo. Watu wanaangalia ligi nyingi, watu wanaona. Watu wadanganyi upande wa marefa, watu wadanganyi upande wa wachezaji. Sisi usajili wetu hakuna mwana Yanga asiyojua usajili wa Yanga. Wana Yanga sasa hivi wanasubiri utambulisho tu. Sisi tuna rais ambaye anajua wana Yanga kipindi hicho wanahitaji nini.
Sasa hivi viongozi wa Yanga wanawadai wanachama wa Yanga Afrika, sio wanachama kuwadai uongozi. Viongozi wanawadai wanachama wa Yanga Afrika. Wanawadai wapi? Sasa hivi mwanachama wa Yanga Afrika hakuna sababu wewe ya kukosa kulipia kadi yako. Timu yako kitu gani hakijafanya? Timu yako imechukua vikombe 5. Sawa? Timu yako inaenda kusajili vizuri. Unakuwaje na kadi bila kulipa? Kadi kama hujalipa sawa sawa umebeba gunia la misumari. Hauwezi ukatoka kipaumbele ukatembea kifua mbele. Wewe Yanga unavaa jezi ya Yanga na kadi haujalipa kadi. Kinachotakiwa mwana Yanga yoyote kusudi kuwa support viongozi wetu na timu yetu izidi kwenda kuwa bora, nenda kailipie kadi yako, kwa sababu mwaka wa Yanga tayari huu mwezi wa 7 ndio mwaka wa Yanga. Sawa, maana mwezi wa 7 sasa ndio mwaka wa Yanga unaanza. Kwa hiyo mwanachama yoyote anatakiwa aende kulipia kadi yake.
Shukrani Nassoro.
Asante.